Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Somo yangu, asante sana kwa kunikaribisha tena kwenye hiki kipindi chetu, na kwa kweli tumetoka mbali. Safari yangu mimi na wewe tumeongozana sasa zaidi ya miaka 100 katika historia ya Tanganyika. Tulianza kipindi hiki kwa majina makubwa makubwa ambayo kwa hakika hata kabla wajaanza harakati walikuwa watu mashuhuri wa kufahamika. Tulianza na Kleist Abdallah Sykes ambaye yeye alikuwa mwasisi wa African Association, mwasisi wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Vile vile alikuwa mfanyabiashara mkubwa. Si hivyo tu, katika maisha yake alitumika na jeshi la Uingereza, baba yake alikuwa kwenye jeshi la Wajerumani, na yeye akaja kuzaa watoto waasisi vile vile watano, watu maarufu, watu mashuhuri, wafanya biashara kama alivyokuwa baba yao. Lakini leo somo nataka nikuchukue kwa watu wa kawaida sana, Salum Mpunga na Yusuf Chembera. Salum Mpunga alikuwa dereva wa lori na Yusuf Chembera alikuwa mfanyakazi katika kantini ya municipal pale Lindi. Hawa wote walikuwa wanafunzi wa Sheikh Yusuf Badi katika madrasa yake pale Lindi mjini, madrasa kubwa. Na Yusuf Badi alikuwa ni katika mashekhe wakubwa wa jimbo la Kusini kama ilivyokuwa likiitwa wakati huo. Lakini vipi watu hawa wa kawaida, sehemu kama ya Kusini ambako hakika kanisa lilitamalaki na lilisomesha watu wengi ambao ungetegemea hawa wenye elimu kubwa ndio wangeliunda TANU, lakini hawakuweza. Si TANU tu, hawakuweza kuunda hata ile African Association. Ikawa kazi hii wameachiwa watu ambao elimu yao ilikuwa ya chini kabisa. Chama cha Taa kule Lindi, na tuseme jimbo zima la Kusini, ilichelewa kuanzishwa. Taa ilikuja kuasisiwa mwaka 1953 na rais alikuwa Suleiman Masudi Mnonji, mtu mzima, na Muhammad Waziri. Muhammad Waziri alikuwa katibu. Wakati TANU inaanzishwa Dar es Salaam 1954, Nyerere 55 na kwenda Yuno, anarudi Kusini, ilikuwa kwenye usingizi mzito kabisa, hawana habari nini kinatokea katika dunia yao. Ilikuwa hawa vijana wawili kama sio mwanzo, mmoja dereva lori, mwingine akiwa mfanyakazi wa kantini. Hawa ndio waliochukua jukumu la kuileta TANU mkoa wa Kusini. Vipi TANU ilikuja mkoa wa Kusini? Wakimweleza mzee wao Mzee Masudi Mnonji kuwa hiki chama cha Taa hakipo tena, Dar es Salaam kimeanzishwa chama cha TANU na mtu mmoja anaitwa Julius Nyerere, na nia ni kuikomboa Tanganyika kutoka mikono ya ukoloni. Lakini Masudi Mnonji na Mohamed Waziri hawakuwasikiliza wa vijana, na hali ikawa hivi mpaka pale alipotokea kijana mmoja akifanya kazi posta. Yeye ndiyo alimwendea Mzee Masudi Mnonji akamwambia, Mzee Mnonji, hiki chama hakipo tena, Dar es Salaam kimeanzishwa chama cha TANU, na akamweleza madhumuni yake.
Pale kidogo Masudi Mnonji na Mohamed Waziri ikawaingia kuwa hakika hali imebadilika na inabidi sisi watu kusini vile vile tubadilike. Lakini labda tujiulize, kwa nini kusini ilikuwa usingizini kwa kipindi kirefu kabisa? Sababu ilikuwa ni vita vya Maji Maji. Kusini iliathirika sana na unyama ambao Wajerumani walifanya wakati wa vita vya Maji Maji na baada ya vita. Wajerumani waliwanyonga makamanda zaidi ya 60 na walizikwa kwenye kaburi moja. Na hapa ndo unakutana na watu kama Abdulrauf Songea Mbano ambaye yeye ndio alikuwa akiongoza vita hivi. Watu wakawa wameingia hofu, na baada ya vita vile wamishonari waliingia kusaidia watu kukabili ile hali ngumu ambayo, kwa sababu Wajerumani walifika wakachoma chakula chote, njaa kubwa ikaingia, na wamishonari hapa wakawa wamepata uwanja ambao wanaweza kuwasaidia wananchi, na kwa hakika walifanya kazi kubwa kuwasaidia watu. Kwa hiyo palikuwa na mapenzi na kuwaamini wamishonari, na wao wakawa wamejenga shule, wamejenga hospitali na kutoa misaada kama hii. Sasa ikawa wao wamishonari siku zote ni kuwaonya wafuasi wao kuwa hala hala, chukueni tahadhari na mambo ya siasa yasije yakatuletea vita vingine vya Majimaji. Kwa hiyo pakawa na hofu kubwa kwamba watu ambao wamesoma katika shule za mishonari kujiingiza katika siasa, na ndio maana ikawa kazi ya kuanzisha chama cha TAA, wakachua Waislamu ambao wengi kwa kuogopa kuritadi, kugeuzwa, kubadili dini, wakawa wao wameikimbia elimu ya kisekula, na ndio maana ukakuta watu kama kina Muhammad Waziri na Suleiman Masudi Mnonji, wao ndio wakawa mstari wa mbele kuanzisha TANU. Na Masudi Mnonji yeye akatoa nyumba yake mtaa wa Makonde kuwa ndio ofisi ya kwanza ya TANU mwaka 1953. Lakini TANU haikuchukua muda, taa haikuchukua muda mrefu, ikawa taa haipo tena. Na ilipokuja TANU sasa, nyumba hii hii ndio ikawa ofisi ya kwanza ya TANU pale Lindi mjini.